Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu katika meza ya michezo muda huu, nachokumbusha kama hauja subscribe au ndo kama mara yako ya kwanza unaitembelea hii channel, hakikisha umebonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, sasa jana ndo kulikuwa na ule mtanange wa dabi ngao ya jamii kati ya Simba Sport Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Hadi mechi inaisha tunaona Yanga ametoka akiibuka mshindi wa goli moja, goli lilipatikana mapema kabisa dakika 12 kutoka kwa mchezaji Fiston Mayele. Yes, sasa tunaona baada ya goli hilo kufungwa Simba wakashindwa kuchomoa kabisa goli hilo hadi dakika 90 zinaisha, Yanga ametoka bingwa na akakabidhiwa kombe lake la ngao ya jamii. Ila all in all nadhani mambo yalikuwa mengi kweli kweli na vituko vilikuwa vingi kweli kweli, hususan kwa msemaji mpya huyo aliyetoka upande huo wa Simba na sasa yupo Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara. Baada ya ushindi huo tumeona akizunguka katikati ya uwanja huku akiwa amevua shati. Hilo inasemekana ni shangwe tu baada ya ushindi huo kumchapa mtani wao Simba Sport Club. Yes, na tunaona maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter kwamba Haji Sunday Manara ni vibe kubwa sana alokuwa nalo hadi kupelekea kuvua shati kama unavyomuona hapo kwenye hiyo video hapo ambayo ina place the play right now katika screen yako. Tetesi zinasemekana kwamba shirikisho la miguu Tanzania TFF tayari limeshakaa naye chini na kudiskasi hilo swala kwamba je, watampiga faini au itakuwa vipi? Na cha kusii tu bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia, uwe karibu pindi tu pata post za taarifa utakazozipata, basi na wewe uwe wa kwanza kujipatia taarifa zako. Asante sana kwa time yako. Mimi ni presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Thank you sana kwa time yako, tukutane tena baadaye. Bye bye.